We will look at the challenges, the opportunities zote hizo, na tutapelekea haya mambo yote KELCOP na wataweza kuangalia interventions ambazo zitatumika to meet what the farmer requires and or to meet the gaps that have been identified today in this multi-stakeholder platform.
Je, katika ule muda ambao KELCOP imekuwepo katika kaunti
Ya ubora umeanza kuimarika, naweza sema umeanza kuimarika kwa vile hatujafanya mengi sana. Tunatarajia mwaka huu ndiposa tutafanya mambo mengi sana kwa sababu we shall get our funding, full funding. And then also we have already started seeing that kwa sababu kuna wakulima ambao tunawaita elite breeders wamepewa improved breeds of the sheep, that is Dorper sheep and Galla goats. So we have already bought 33 Dorper sheep for 3 elite breeders and 33 goats, Galla goats for 3 elite breeders for meat goats. And when they breed now, they are going to hand over the same number they were given. That is 11, kike 10 na wa kiume mmoja. So the purpose is this breeder breeds, then hands over the same number of stock he received to the next available groups. You know, we are working with the market-oriented groups. So what I hand over the same number. But as for improved indigenous chicken, we have already done 8,050 day-old chicks. We offered them last year. The farmers have already sold. Some are producing eggs. So we are going to again add more for them during this financial year. So ubora ndio umeanza kuonekana, but we will upgrade. Hata hao wenye tulipea kuku, we gave them 575 per group. We are supposed to give them a total of 1,000 per group. So we are going to add them 425 more day-old chicks. So for the purposes of commercialization, you know, the issues here is commercialization. As for the apiculture, we were supported with hives from the PMCU, and up to now we are about 200 Langstroth hives in Mount Elgon and in Tongaren, Naitiri, Kabuyefwe. We were also supported with the bee harvesting kits. That is a whole dressing, gumboots, the overall, the gloves for the farmers to be able to harvest. And then we were also given centrifuges so the farmers can be able to process their honey. So this year we have also budgeted for the same, and procurement processes are ongoing so that we can put more to our farmers. Yes.
Kwa Mlima Elgon, na mimi ni kati ya wale ambao ni elite breeders ambao nilipewa kondoo 11. Kati ya hizo kondoo tulikuwa na kondoo ambaye pia ni ndume, na mimi nilifaidika na hawa kondoo wamenisaidia kwa njia moja ama nyingine. Na pia hawa kondoo ambao nililetewa ni kondoo ambao pia walikuwa wajawazito, na kwa saizi kondoo 8 ziliweza kuzaa, na niko na kondoo 8 ukiongeza 11 unakuta ya kwamba niko na kondoo 19, na hiyo ni kitu ambacho ni ongezeko katika shamba langu. Na pia jambo lingine pia kuna zile manure za kondoo pia inanisaidia kwa shamba langu kama mbolea, na imenisaidia kwa njia ambayo ni nzuri kabisa, na ninaomba ya kwamba yale kondoo ambayo niliweza kupewa yawe ni ya manufaa sana kwangu mimi na pia kwa jamii, maana tu kulingana na mradi unasema ya kwamba lazima wale kondoo pia isaidie jamii, na hiyo jamii kwa ujumla ikaweze kuwa na breeds ambazo tuliletewa, na sio breeds za kawaida, ni breeds ambazo ni za kisasa, na ninaamini ya kwamba katika eneo hilo Tutakuwa na kondoo ambao wanakuwa kwa haraka na pia kondoo ambao wataweza kusaidia jamii wakue haraka na pia pesa kwa mfuko. Asanteni.
Jina langu ni Andrew Musungu, Chief Officer Livestock, Veterinary Services and Fisheries. Leo katika Mabanga ATC tumekuwa na stakeholders, mkutano ambao unaitwa Multi-Stakeholders Forum or Platform. Na huu mkutano uko chini ya KELCOP ambao unasaidia wakulima wetu katika wards za Kaptama, Bukembe East, Musikoma na Naitiri Kabuyefwe. Huu mradi ambao umefadhiliwa na IFAD unasaidia wakulima katika hizo wards ambazo nimetaja kupata modern beehives, that's Langstroth na modern honey harvesting kits. Una umuhimu kwamba tunataka kusaidia wakulima ambao wako chini wakuwe na pesa mfukoni. Na huu mradi pia una lengo wa kuleta breeds ambazo ni nzuri katika mbuzi, kondoo na pia improved kienyeji, kuku za kienyeji ambazo zinaweza kuleta mayai ama nyama kushinda hizi zingine. So huu mradi una faida nyingi sana, na katika hii platform ambayo tumekuwa nayo hapa Mabanga, tunataka kuona wakulima wako na shida gani na jinsi ipi ambavyo wanaweza saidiwa, kwa sababu kuna wengine wanaweza kuwa na kuku lakini hawana soko. So hapa tumekuwa na watu ambao wako na hoteli, tumekuwa na Kibabii University. So tunakuja pamoja, tunasaidiana mawaidha, na wale ambao wako na hizi livestock products unajua wanaweza uza wapi. So siku ya leo imekuwa siku ya muhimu sana katika Mabanga ATC, tukue na wakulima kutoka katika hizi wadi mbalimbali. Asante.
Pengine kama kaunti ya Bungoma mnaweka mikakati ipi kuona kwamba mnaendeleza kilimo hiki kwa kushirikiana na ile shirika?
Kitu ambacho tunataka ni ile ambayo tunaita sustainability, kwamba huu mradi ukiisha utaendelea, kwa sababu utaendelea, na hivyo ndio tumeweka mikakati ya kuwaweka pamoja wakuwe katika vikundi. So wakikuwa katika vikundi itakuwa rahisi hao kupata ufadhili kutoka tuseme katika shirika la World Bank kupitia NAVCDP. So huu mradi sio tu wa leo ama kesho. Tuko na mpango kwamba wakulima wakikuwa katika vikundi wataendeleza huu mradi hata kama IFAD itamaliza huu mradi katika mwaka wa that is 2027. So mkakati ambayo iko ni kuwaweka vikundi na kuendelea kuwapea masomo kuhusu mambo ya financial literacy na pia teknolojia nzuri ama ya modern farming techniques. Yes.
Your lecturer, sawa sawa. Prof, tunaheshimu, but I think you have heard, and Prof, we are that number center what you do. And I know as Kibabii, when we were preparing for Madaraka, they were host. Coffee, we have done so many things in Kibabii, stakeholders munajua, and please, if we want even a bigger hall, tell us. Available. Naona leo sana. Thank you. That is part of collaboration. Next. Na lecturer alikuwa akiongea, alikuwa anaongea haimoni. So they have complained. Make sure you face that camera. Nyuma. Thank you, madam. Face there.